Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wasahbihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalal na kumwombea rehema na amani zimshukie mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama siku ya leo sijui tutaita hii ni dawa mitaani, sijui tutaita simulizi ama tutaita vipi. Itadepend kulingana na mazungumzo yetu na dada yetu hapa ambaye ameweza kunitafuta kupitia pia kwa mtandao, akawa anataka kuja kuzungumza na sisi. Kwanza ningependa kujua unaitwa nani?
Irene Atieno.
Aileen Otieno. Atieno.
Yes.
Eja kanye?
Anja Homa Bay.
Homa Bay. Kwa hivyo wewe ni Mjaluo, Mkenya kabisa.
Yes.
Sasa Aileen, ulinipigia simu ukaniambia unapenda tuonane.
Yeah.
Sijui pengine tulikuwa tuonane usilimu ama kwanza uko na maswali ya kuuliza.
Ingekuwa tuonane munifundishe juu nimefundishwa pia kidogo na huyo beshte yenu.
Naam. Naam.
Yeah. So ningependa kujua munifundishe zaidi.
Aha. Ungependa kwa mfano ni nini ungependa kujua? Uko na swali gani pengine la kutuuliza? Maana ili ufundishwe lazima uspecify lile jambo pengine ufahamu ungependa kulifahamu.
Maswali sina sana juu nimefundishwa.
Umefundishwa.
So mi nilikuwa nataka tu muniongeze zaidi.
Sasa nayo katika kukuongeza, moja mafundisho ya kwanza, sisi tutakufundisha kuhusiana na stara. Unajua stara? Unaelewa stara?
Sawa.
Stara ni namna ya mavazi ya mwanamke katika Uislamu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna kitu anasema katika Qur'ani. Ningeomba nifunguliwe Qur'ani sura ya 33 aya yake ni 59.
33:59.
Naam.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe nabii, waambie wake zako na binti zako na wanawake za waumini, yani za Waislamu, wajiteremshie nguo zao vizuri, hivyo ni karibu zaidi kuweza kutambulikana wasiudhiwe.
Unasikia?
Yeah.
Kwanza andiko linasema wajiteremshie nguo vizuri, si wajipandishie. Kumaanisha nguo ya mwanamke inatakana ya
Teremshiwa.
kuteremshiwa. Nadhani waelewa nguo kama hiyo. Kumaanisha kwa mfano nguo ambayo kama kwa mfano umevaa kulingana na Uislamu haikubaliki. Na sio Uislamu tu. Katika Biblia kuna kitu inasema katika kitabu cha Taurati 22:5.
Kumbukumbu la Taurati 22 mstari wake wa 5. Inasema hivi, Kumbukumbu la Taurati 22:5. Inasema Kumbukumbu la Taurati 22:5. Mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyia mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Naam. Naam. Aha. Aha. Ndio. Umesikia hiyo? Hiyo ni Biblia inasema mwanamke hafai kuvaa nguo ambazo zinafanana na za mwanaume. Kwa mfano kama trouser hizo longi, unaona ni nguo zinafanana na za kiume, haifai kwa mwanamke kwa sababu akivaa vile ni machukizo kwa Mungu.
Yes. Kwa Mungu.
Na unaona kule kwenyu kwanza unaenda kanisa? Unaenda kanisa gani?
Nilikuwa naenda Seventh Day.
Seventh Day. Seventh Day na bado unavaa longi unaenda huko?
Uendi nayo church.
Sasa katika Uislamu wacha sasa kwenda nayo, hata kutembea nje haikubaliki, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amelaaniwa mwanamke mwenye kujifananisha na mwanaume, na amelaaniwa mwanaume mwenye kujifananisha na mwanamke, kwa maana kila anayefanya hayo, umesikia Biblia nayo imesema ni machukizo, kwa sababu inafaa hivi.
Yes.
2:9 Timotheo wa kwanza.
2:9 Timotheo ni wa kwanza.
Naam.
Inasema hivi, 2:9 Timotheo ni wa kwanza.
Naam.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu Wala kwa nguo ya thamani, bali kwa matendo mema, kama yapasavyo wanawake wanaokiri uchaji Mungu.
Naam. Ndio. Ndio. Aha. Aha. Bali Unasikia hiyo? Mwanamke anafaa kuvaa mavazi ya stara
Kujistiri.
Yeah.
inayoficha mwili wake, mavazi ambayo akivaa mwenyewe anaheshimiwa. Unaona, kuna nguo ukivaa hata ukipita kwa town hata ni kama hajapita mtu kwa ile heshima. Na kuna nguo ukivaa unakuta hata unaanza kuchokozwa chokozwa, na wanao kuchokoza hawakuchokozi wakuoe, eh? Wanaona wamepata chombo, unaona. So mavazi pia huwa yanaonesha mtu. Unajua ni kama kikombe pia lazima kisafishwe nje na ndani. Ikiwa nje bado ni kichafu, unafikiria ndani kitakuwaje?
Bado tu ni chafu.
So ni vizuri kuwa na ile mavazi ya kujistiri. Na Uislamu ni dini nyepesi sana. Kwanza Uislamu unapatia mwanamke haki kubwa sana. Moja, mwanamke anakuwa ako katika ulinzi. Unaona kama ukiolewa, Uislamu unakulinda, hauwezi achwa hivi hivi. Uislamu unakulinda, hauwezi dhulumiwa. Uislamu umezuia wanaume kupiga mwanamke wao mpaka wanamharibu sura. Hizo zimeondolewa katika Uislamu. Vile watu wanapigaga mabibi zao wanaamka amefula nini, katika Uislamu hakuna hiyo. Unaona? So Uislamu pia unafundisha yani ni mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu. Unakufundisha ukule vipi, ulale vipi, uishi vipi na majirani, unakufundisha ujirani mwema. Ndio Uislamu. Kama ni seventh day, hiyo kwanza wewe hufai kuwa msabato, kwa sababu sabato sio ya Wakenya kama ulivyo. Sabato ni ya kina nani? 35, 30 na ngapi? 31:15, kitabu cha Kutoka 15.
31:15 Kutoka inasema kazi ifanywe siku sita.
Naam. Ndio.
12, 32:10.
32.
Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi katika vizazi vyenyu vyote.
Ndio. Yeah. Kumbe Mungu anasema anena na kina nani?
Israeli.
Sawa, Israeli.
Kwamba Waisraeli watashika nini?
Sabato.
Sabato.
Kuna Mjaluo Muisraeli? Kuna Mkenya Muisraeli?
Hakuna.
Kumbe sabato ni ya Israeli.
Israeli.
Hata ukisoma katika Amri 10, Mungu anaanza katika Kutoka, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nchi ya utumwa.
Yeah.
Si ni kweli?
Yes.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Anaendelea, ishike siku ya Sabato. Kumbe yule anashika ni yule aliyetolewa katika nchi.
Ya Yesu, ya Misri.
Wewe kuna wakati ulikuwa Misri. So Mungu hataki wewe ushike nini? Wanafaa kushika Sabato ni wale walikuwa wapi?
Israel.
Israeli. Na ndio unakuta nyinyi mnang'ang'ania kushika hii Sabato ya sasa, Mungu anaipiga marufuku. Anasema nini katika Isaya 1:13?
Isaya 1:13 inasema hivi, Isaya 1 mstari wa 13.
Naam.
Isaya 1:13. Inasema 1:13, msilete tena matoleo ubatili, uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo.
Ndio. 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 Mungu anasema kumbe Sabato ni nini? Maovu. Hawezi hayo maovu. Hii mambo ya kula chakula ya jana ilikuwa ya Waisraeli. Waisraeli ndio walikuwa kila chakula siku ya Jumamosi, chakula ya Ijumaa. Sio wewe Mkenya. Mkenya kwanza hakuna mahala ushike Sabato. Wewe Mkenya unafaa kufuata Yesu. Unampenda Yesu?
Yes.
Tena sana unampenda?
Kabisa.
Hebu sikiliza Yesu anasema nini? 14:6 Yohana.
14:6 Yohana inasema Yesu akamwambia, acha nifungue.
Ndio.
14:6 Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Hiyo andiko si unaijua?
Yes.
Kumbe Yesu ndiye njia ya kwenda kwa nani?
Mbinguni. Kwa Mungu.
Eh? Ukimfuata Yesu utapata nini?
Uzima.
Uzima. Tuone Yesu alikuwa anaenda wapi? Ile 16 Luka.
4:16 Luka inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Naam. Ndio. Kumbe Yesu desturi yake alikuwa akiingia katika nini?
Synagogue.
Unaijua synagogue?
Yes.
Eh?
Yes.
Ni?
Kwa altar alama.
Ni wewe unaniambia kama unajua sinagogi ni
Ile kwa church hapo mbele.
Kwa chache hapo mbele. Hebu niangalilie letter S sinagogi.
Hii haina, lakini sinagogi
Huwa wanaandika kawaida katika King James Version ukurasa 1229 inasema sinagogi ni
msikiti.
Msikiti.
msikiti. So Yesu alikuwa akiingia ndani ya nini?
Ya msikiti.
Na akiingia kwa msikiti anakuwa nani?
Nabii ama
Wanaoingia kwa msikiti wanakuwa kama nabii. Huyu anaingia wapi?
Msikiti.
Anakuwa nani? Ni Mkristo ama ni Muislamu?
Muislamu.
Unaona vile amevaa. Yesu alikuwa akivaaje?
Hivyo.
Kumaanisha Yesu alikuwa nani?
Nabii, mtumwa.
Alikuwa mtume, lakini dini yake alikuwa
Muslim.
hakuwa kwenda kanisa. Wakati wa Yesu hakuna Seventh Day Adventist. Kama ulishawaisikia hiyo, alikuwa hakuna. So dada yangu, hakuna kwa kukimbilia isipokuwa kwa Uislamu.
Yeah.
Sijui wasemaje leo usilimu.
Mimi nishaamua.
Utasilimu?
Yes.
Haya, utarudia maneno haya nyuma yangu. Sema bismi lahi rahman rahim ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bismi Lai Rahman Rahim Ash Hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulu Lai.
Takbir.
Allahu Akbar.
Kwa utukufu wa kusilimu dada yetu hapa, tunamwomba Mwenyezi Mungu atutakabalie saumu zetu, atusamehe madhambi zetu. Kila mwenye matatizo Allah amtatulie matatizo yake. Wale ambao wanatusupport katika dawa hii ya Tauhid Islamic Preachers kupitia Yusuf Da-WAA Kenya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afutie madhambi yao. Wenye maradhi awajalie shifa. Kuna ndugu yetu ambaye yuko anatembea na oxygen, yuko kule Marekani, throughout yuko katika oxygen. Mwenyezi Mungu ampe afya, ampe nguvu. Kuna ndugu zetu ambao wako na shida ya kazi, Mwenyezi Mungu awapatie kazi. Kwa utukufu wa kusilimu dada yetu, tunaomba Mwenyezi Mungu atukufulie madhambi yetu. Utarudia kwa Kiswahili, sema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu. Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu, niongoze, Nimesilimu.
Tayari umekuwa Muislamu. Umekuwa Muislamu kwa kupenda mwenyewe, si ndio?
Yes.
Kuna mtu amekwambia ukisilimu atakuoa? Ni wewe mwenyewe umependa hiyo dini.
Yes.
Ungependa jina gani la Kiislamu? Kuna kama Hafsa, Aisha, Mariam, Fatma, Rahma, Zamzam, Zainab,
Zamzam, Zainab, Ruqayya,
ungependa gani? Zaitun,
Aisha.
Aisha. Takbir.
Allahu Akbar.
Aisha ni mke wa Mtume. Na tokea sasa sisi tunataka ubadilike, ukionekana unaonekana Muislamu.
Yeah.
Hebu niletee hiyo zawadi yake. Hebu vaa hii. Saa hii tukitembea na wewe unaenda ukiwa tofauti. Vaa hiyo na utapata na nyingine ya kubadilisha.
Yes.
Ndio Uislamu. Waislamu wallahi wanaposilimu dada zetu na ndugu zetu, wallahi tuleteni toba. Maana Allah anasema innahu kana tawaba, yeye ndiye mwingi wa kusamehe. Simama tu ndio ishuke paka chini. Ehe. Unaona? Alafu unafunika na hii nyingine. Usijali kwa urefu. Mwanamke anaambiwa yake hata ikiwa mrefu haina shida, hata ikipata uchafu chini, sio kama ya mwanaume. So Unapendeza sasa. Unaona? So, tokea sasa ni Aisha sasa tunamuona, si ndio? Tokea sasa utavaa aje?
Hivyo.
Hivyo.
Yeah.
Na tunakuongezea zingine.
Yeah.
Ndio ukienda usiseme huu nilipewa moja tu.
Yes.
At least upate nyingine. Waislamu, wallahi hii ni neema ya kumshukuru Allah, na tunasema kila wakati anaposilimu mtu tulete dua. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa nini? Wa msamaha. Na leo tunashukuru Allah tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakika thawabu ni nyingi tu sana. Na pia kuna program zetu zinaendelea. Siku ya leo tutakuwa Kibera kule kwa sababu ya iftar. Kuna programu yetu ya kufutulisha siku ya leo katika Kibera, mojawapo wa misikiti pale. Kwa hivyo tunashukuru kwa wote ambao pengine wanashirikiana na sisi, wote wenye nia nzuri. Mtu amekuwa na nia ya kusaidia lakini hajaweza, Mwenyezi Mungu ampe huo uwezo insha Allah. Kwa hivyo dada yetu, karibu katika Uislamu. Na hapa tuko msikiti wa Jami ya Githurai 45. Hapa ni Githurai 45. Kwa hayo machache, wa afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Allah Jalla Jalal kwa kutuwezesha tukawa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaendelea na baadhi ya programu zetu. Leo tumetembea Kibera hapa. Kuna iftari kidogo ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kusimamia mtu mmoja ambaye hawezi kufunga siku 30. So already ishaandaliwa hapa na dada yetu hapa, already zimeandaliwa kwa ajili ya kufutulisha watu na kuweza kumlipia deni huyo ambaye ni mgonjwa ambaye hawezi kufunga, ni kupitia kwa shekhe wetu Mehbub Alalaka. Kwa hivyo shukran, jazakallahu khairan. Tunaomba Mwenyezi Mungu amtakabalie huyo mgonjwa na amjalie afya inshallah, amin. So pengine haturekodi hii video ati kwa mfano iwe ni kitega uchumi kama wengine wanavyo pengine dhani, lakini hapana, hii ni ile kudhibitishia yule ambaye mgonjwa ambaye ametoa kwa ajili ya kusimamia ile mwezi wake wa Ramadhani kwamba imefanyika, ili siku nyingine afanye hivyo hivyo, ama pakiwa na mwingine asione gumu. Maana kuna mwingine akikabidhiwa amana kama hii ya kufanya jambo kama hili halifiki, na kuwa badala ya kufutulisha watu 30 inafutulisha mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo haya tu ni katika kujenga uaminifu, sio katika pengine kuchukua video ati pengine iwe tunachukua video tumetegeza kitega uchumi. Kama ninavyosema, kawaida yetu na shughuli yetu ni dawa. Isipokuwa pakitokea jambo kama hili, Muislamu ametuomba tufanye jambo kama hili, tunaitika mwito wa Kiislamu. Lakini yetu ni kule barabarani, mpe maiki, chukua, patia huyo, sema ashhadu, bismillah. Hiyo ndio shughuli yetu. Shughuli yetu si kukusanya pesa na kwenda pengine tukiandaa mambo kama haya na kusaidia watu. Pakitokea sawa tunafanya, kwa sababu sio dhambi au sio Hussein, sio makosa, lakini lengo letu na malengo yetu ni dawa. Mtume anasema na wawepo watu katika nyinyi wanaolingania heri, yani Uislamu. Na hapa pia nashukuru mama zetu na dada zetu ambao wamejitolelea, kwa sababu hakuna dururu dururu tumewapa hata nao, hatujawapa hata peni. Wamejitolelea kwa ajili ya Allah, nao wapate thawabu sawa sawa, pia watakuwa wamefutulisha hao watu 30. Yaani Uislamu ni neema. Hapa sisi na kamera zetu hapa tumezilimisha watu tumefutulisha watu 30. Yule mgonjwa amefutulisha watu 30. Hawa kina dada zetu ambao wameshughulika hapa wamefutulisha watu 30. Yaani ndio kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa atakayekataa, man aba, yani mwenye kukataa. Hapa inadhihirika kabisa, labda wewe mwenyewe ukatae pepo. Imagine Hivi tu kuja kufikisha amana unahesabiwa thawabu sawa sawa na yule mwenye kutoa amana, na pia mwenye pengine kuitika mwito kama yule, hivyo hivyo bila kupunguziwa. Na tusisahau huu ni mwezi wa Ramadhani, hatujui thawabu zake kiwango gani. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi Qudsi kwamba saumu ni yangu na mimi ndiye nitakayelipa. Yaani malipo ya saumu haina kiwango. Malipo ya saumu hatuwezi sema mtu amepata thawabu kiasi fulani, hiyo iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hayo machache tumuomba Mwenyezi Mungu ajalie tuwe ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuepuka. Tunamwombea ndugu yetu ambaye ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu amjalie afya, shifa na nguvu. Tunawaombea pia wagonjwa wengine walio nyumbani, Mwenyezi Mungu awajalie afya. Walio mahospitalini, Mwenyezi Mungu awajalie afya. Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie dada zetu hawa ambao wamejitolelea hapa riziki za halali ziingie katika nyumba zao. Wale wameolewa, Mwenyezi Mungu ajalie wawe na maelewano katika familia zao. Watoto wao awajalie kuwa ni mahafidhul Qur'an, wawe na watoto ambao ni watoto wema. Na sisi wahadhiri, Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atupatie elimu yenye manufaa, ajalie kwamba tunachokifanya yani akidhibitishe tupate thawabu yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Jazakallahu khairan.
Bili, nikimaliza hata mimi nakuja kuchukua wewe. Babu. Eh? Wasemaje? Eh. Kwa channel yetu. Kwa channel yetu safi eh? Sio na wasiwasi, utaiona. Ukimaliza na kuwekea kwa channel safi uone mambo safi kabisa, umeona eh? Nitakuonyesha mpaka kwani sema
Semeni salamu alaikum.
Polepole kama hujasema ngojeni nia ya
Kaa hapo. Mbona mwanjuzi? Wewe. Sasa nitakutandika kofi sasa.
Bado chakula naleta. Na mkae kama pale, kama mnakosa adabu, kaeni pale muko. Mkae pale muko, mnasikia? Mkitoka pale muko sita sita. Sawa. Mkae tu pale muko.
Haya, sawa. Asante. Haya, inshallah inshallah. Amiri, sema kitu.
Mchele ni tamu kweli kweli, hata maneno ina nini.
Ina lost.
Na wewe pia hujakula sasa.
Mashallah, mashallah, mashallah. Barakallahu fikum wa zadakallahu rizqa wa taqwa. Jazakumullahu khair. Khalas?
Niwaambie mkae pale.